Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kuzungumza, nataka usikilize wewe kwa masikio yako haya yanayozungumzwa, kisha alafu na mimi nitakuja kuweka mambo sawa. Hebu sikilizeni hii clip.
Jambo, karibuni nyote. Nimemletea mali safi ya Ramadan Karim. Nimemletea Karam Box unaweza kusherehekea nazo wakati wa Ramadhan. Raundi hii sikubahatisha, nimemletea mali kwa wingi. Njoni nyote, pata mali safi. Asanteni.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni masikitiko makubwa sana kwamba kuna baadhi ya Waislamu wengi wanafanya michezo katika mwezi wa Ramadhan, mpaka imekuwa baadhi ya watu namna walivyotuona mazingira yalivyo, imekuwa sasa wanatuletea makeram tena na kunasibisha haswa na kusema ya kwamba tumewaletea mali safi ya Ramadhan Karim.
Jambo, karibuni nyote. Nimemletea mali safi ya Ramadan Karim.
Huu ndio udhaifu mkubwa ambao tunao sisi Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huyu mnayemsikia hana makosa, huyu hata msibabaike, huyu hana makosa kwa sababu ameona ya kwamba kuna baadhi ya Waislamu wengi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan wanapoteza wakati wao kwa ajili ya kufanya machezo. Lazima tuambiane ukweli. Haya ni mambo yanasikitisha, ni mambo ya uchungu kabisa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi yake, atakum Ramadhan shahrun mubarak, hakika imewajia nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi uliobarikiwa, mwezi ambao una baraka nyingi ndani, kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde, baraka za Mwenyezi Mungu humiminika katika ardhi hii ambayo sisi tunaishi. Hivi leo mimi na wewe tunapoteza wakati wetu kwa ajili ya kwenda kucheza makeram. Hujui ndugu yangu Muislamu, pengine hii yawezekana ikawa Ramadhani yetu ya mwisho. Wangapi ambao kwamba sisi tumewazika ndugu zetu tulofunga nao Ramadhani ya mwaka jana, wako wapi leo? Hii tu ndani ya mwezi huu wa Shaaban, wangapi tuliwazika? Walitamani neema Ramadhani iwafikie, lakini tumewazika ndugu zetu. Na mimi na wewe, endapo Mwenyezi Mungu atatujalia neema ya Ramadhani itufikie, je, tuna uhakika Ramadhani mwakani tutaipata? Kwa hivyo kaa ukijua huenda ikawa hii ni Ramadhani yako ya mwisho, usipate tena Ramadhani ya mwakani. Tuache michezo, tukimbilie kufanya mambo ya ibada. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyooka, tuongoze ya Rabbi katika njia sawa, utusamehe madhambi yetu.